Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tena. Wadau wa sekta ya miwa wamekuwa wakinyoshiana vidole vya lawama, kampuni za kusaga miwa zikilaumiwa kwa kuhitilafiana na kanuni zilizowekwa. Wadau hao wakihudhuria mkutano wa pamoja mjini Kakamega, aidha wametakiwa na mratibu wa sekta hiyo AFA, yani mamlaka ya kilimo na chakula nchini, kuhakikisha kanuni kama vile kutovuna miwa iliyo sehemu zisizo zao na kuvuna miwa changa miongoni mwa nyingine zinazingatiwa. Kiwanda cha kutengeneza sukari cha Mumias aidha, baada ya kulemaa kwa karibu mwongo mzima, kinaonekana kurejelea operesheni zake kikisaga miwa asilimia 30. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Kabla ya kuingia chungu, kilimo cha sukari kilikuwa uti wa mgongo wa uchumi wa eneo la magharibi, ila yamkini mwongo mmoja uliopita mambo yakaenda segemnege. Kuharibika kwa mambo kukisababisha kuandaliwa kwa kikao cha wakulima na kampuni za kusaga miwa. Katika kikao hicho, maswala kama vile baadhi ya viwanda kuvuna miwa maeneo yasiyo yao na kuvuna miwa changa miongoni mwa changamoto nyingine zikatajwa kama vizingiti, kando na baadhi ya wafanyakazi katika kampuni hizo kugeuka madalali.
You get staff of a company being involved in selling cane to the same company. They give priority to the staff of that particular company for harvesting, na mkulima ule wa kando, si ndio? Lazima angojee kwanza. So that is where the problem starts.
Kulingana na wakulima, japo jitihada zimewekwa kuimarisha sekta hiyo, matunda bado hayajaanza kuonekana, ila kuna matumaini, kwani kunazo baadhi ya kampuni zilizoweka mikakati. Kiwanda cha sukari cha Mumias kwa mfano kilijikwaa yamkini mwongo mmoja uliopita na kimekuwa chini ya mrasimu angaa kufufua operesheni zake.
The factory is crushing at about 30% capacity because we are crushing at about between 1,800 to 2,000, and the crushing capacity of Mumias is 8,500 tons per day.
Mwaka jana mamlaka ya kilimo na chakula nchini AFA ililazimika kufunga kwa muda usagaji miwa nchini kutokana na ukosefu wa miwa. Baadhi ya viwanda pia huingia makubaliano na wakulima na kuwapa mbegu, pembejeo na kugharamia kubebwa kwa miwa yao, ila sasa wengi wanahiari kutoingia makubaliano na viwanda kwani huishia kuwa watumwa.
Almost 85% of farmers who are growing cane on their own without any support from any other miller, and therefore these farmers have been at liberty to supply cane to a mill of their choice.
We've had very fruitful engagements and they've agreed to go back and also review the existing MOU so that we reduce these cases of cane poaching.
Ikumbukwe madeni ya viwanda vya sukari vinavyomilikiwa na serikali yalifutiliwa mbali, ila wengi wa wakulima bado wanadai fedha zao. Alan Ochanda, KTN.